Nawaambia haya ni mambo mabaya sana. Sasa hivi imefika wakati watoto wa kiume kwa wa kiume wanalawitiana, tume hii hii. Lakini kuna watu wanawabaka watoto wa watu wa kike, wanawapa ujauzito katika umri mdogo, na watu wanajulikana. Nasikia, jamani, akija akisema atakuja fungwa miaka mingi huyo, mwacheni ende. Watu ipo haja kufundishwa maadili, wakarudi katika hali yetu ambayo tumeishi zamani. Watu sasa hivi hawana amani. Akina mama nawaambia ukweli, mkiondoka kuna baadhi ya nyumba mnawakunja watoto wenu wote, mnaogopa kusema kwamba akina baba wanaharibu watoto wenu.
Tutashirikiana naye wakati wote, muda wote, popote, vyovyote vile. Tuko tayari kuitunza amani ya nchi. Tuko tayari kusikiliza maelekezo yanayoendana na mila yetu, tabia zetu, silika zetu na imani yetu, na kwamba hatuko tayari kufanya uhalifu katika nchi yetu, hasa Tumbe. Na tutakupa mashirikiano yoyote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ajili ya kupambana na wahalifu wanaonyanyasa mama zetu, wanaonyanyasa ndugu zetu, wanaonyanyasa heshima yetu, wanaonyanyasa dini yetu. Tutashirikiana na wewe kwa kila hali, muda wote, saa yote. Mkuu wa Mkoa, tunakuthibitishia kwamba tuko pamoja na wewe.